Mgombea udiwani kata ya Mwananya kwa tiketi ya ACT Wazalendo Mohamed Gharib pamoja na mgombea udiwani kata ya Hananasifu kwa tiketi ya Chadema Ray Kimbita wamelalamikia utaratibu unaotumiwa kuapisha mawakala sehemu moja.
Sawa. Utaratibu wa awali wa siku za nyuma ni tofauti na sasa hivi. Tulikuwa watu wetu wote tunawaapisha kwenye kata zetu. Sasa tumeletwa kwenye kata ambazo ni moja katika jimbo zima, kata ya Kijitonyama na kata ya Ndugumbi. Basi sasa huu ni utaratibu ambao si mzuri. Mfano sasa hivi hapa kuna watu wengine wameacha kazi zao, wanahitaji kwenda kazini. Kuna watu wengine walishakuja hapa wameshaondoka sasa hivi. Unaona? Hii ni changamoto ambayo kwa kweli imetupa pressure kwa kuona kwamba watu wetu katika vituo ambavyo tayari tuna uwezo wa kukosa vituo kwa sababu siku walioweka ni siku ya kazi na muda walioweka ni muda ambao sio, lakini vile vile kwa mujibu wa taratibu tulikuwa tumezoea kuapisha kwenye kata zetu. Kwa hiyo tuna changamoto ambayo si nzuri na huu ni ubabaishaji. Sasa nawaomba nyinyi kama waandishi mtatufikishia ujumbe wetu huu. Sijui kama kutakuwa na uwezekano, kwa sababu tunaambiwa mpaka saa 10, lakini kuna wengine wanasema bwana, ukiapishwa watu wako haturudii tena. Hii ni moja vile vile ni ubabaishaji wa sehemu ambayo ya uchaguzi kama huu mkubwa wa kuweza kuwapata viongozi ambao wataweza kuliendesha gurudumu hili.
Tume imeandaa mazingira gani ya kuakomodate watu? Watu wanachomwa na jua, watu wanasimama muda mrefu, hii kazi itakuwaje? Na kama tume alijua hiki ni kituo kilichoandaliwa, tulipaswa tuone ishara ya tume, watu maturubali, watu wakae kwenye kivuli, watu wapate viti ili waweze kutumia hii huduma. Hii huduma inakuandika. Mtu anaandikaje? Kuna kusaini, mtu anasainije kwenye nani namna hii?
Kwenye mapaja au chini kwenye udongo.
Umeelewa? Umeelewa? Kwa maana hiyo watendaji wetu wa kata wote wako hapa. Kwa nini watendaji watoke kwenye senta zao, kwenye maofisi yao waje kujikusanya hapa? Na kwa nini sisi tutoke Hananasifu tuje hapa wakati mtendaji wetu angetuapisha kule? Na mtendaji wetu ana dhamana ya kiserikali ya tume. Ni msaidizi wa tume. Kama ni msaidizi msimamizi, kwa nini tusiende kwake? Kwa nini tuje hapa? Kuna nini hapa? Na hapa ndio anakuja kutuhudumia yeye. Kwa nini asituhudumie kwenye ofisi yake? Si unanielewa? Na wakati huo unapiona hapa kuna vyama vingine bado havijaja, viko njiani vinakuja. Kwa maana hiyo mazingira yenyewe hayakubaliki. Chumba chenyewe huku hakuna hewa. Hakuna mazingira yote ambayo, angalia tu kama tunavyochomwa na jua namna hii. Hii ni adhabu au ni utumwa huu? Hata utumwa una afadhali kwa sababu baada ya utumwa utafaidi.
Rehema Mzena, mmoja wa wakala, akielezea kutoridhishwa na utaratibu unaotumika kuapisha mawakala na kuacha nakala za viapo kwa wasimamizi wa uchaguzi.
Kwa kawaida, sababu nimeshakuwa wakala sio mara ya kwanza hii, nimeshakuwa wakala tangia kipindi hicho cha nyuma. Tulikuwa tunaapa kwenye kata zetu husika. Sijui kwa mwaka huu imekuwa kuwaje kuja kuleta sehemu hii Kijitonyama. Mimi kutoka huko mpaka huko nimetumia gharama zangu. Alafu ya kuapishwa hapo tunaapa kwa nakala hizi mbili. Hizo nakala yangu, hii ni ya mtu nimemshikia. Ukisha hapa zinakaa unaziacha kule. Mimi sina kithibitisho kama mimi kweli ni wakala nimeapa na hapa. Nikifika pale kwenye kituo naenda pale naonyesha nini kwa nani karani wa ushindi wa msimamizi wa uchaguzi. Ili naomba kwanza kama serikali wapo na wanasikiliza, naomba ili kwanza waliangalie. Utaratibu ukoje kuhusu hizi nani nakala za viapo. Kama wakala unakwenda unakuja unaapa, alafu mbona utoke na kithibitisho kama kweli ni wakala? Utaratibu ukoje?
Kwa upande wake, msimamizi msaidizi Jimbo la Kawe Halima Kahema ameelezea zoezi la uapishwaji mawakala pamoja na changamoto zinazojitokeza.
Ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi Jimbo la Kawe. Leo tuna zoezi zima la kutoa fomu kwa ajili ya kuwapisha mawakala wa usimamizi wa zoezi la uchaguzi litakalofanyika tarehe 28. Hapa tuna vyama vyote 17 ambavyo vitashughulika na kujaza hizo fomu.
Ndio. Sasa mwaka huu kumekuwa na tofauti ya ratiba tofauti na miaka mingine. Vituo vya kuandikishia sio kwenye kata, wametenga baadhi ya vituo ambapo baadhi ya maeneo limeleta changamoto.
Labda vituo vya kuapishia. Kutokana na msimamizi wa uchaguzi kuwa ni mmoja, na tukaona kwamba ni vyema msimamizi wa uchaguzi aweze kuwagawia wale wasimamizi wa uchaguzi kazi, kwa maana wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wako 6. Kwa hiyo tumejaribu kuweka maeneo katika vituo 6 ambapo baadhi ya kata mbili mbili au kata tatu tatu zitaweza kukusanyika pale kwa ajili ya kula kiapo.
Lakini wadau ambao ni vyama vya siasa wamesema zoezi ni yani muda ni mchache, wanaomba muda uongezwe, labda.
Muda sio mchache kwa sababu sisi tunafuata ratiba ya tume. Tunafuata ratiba ya tume na walisha practice wakaona kwamba muda huu unatosha kabisa kuweza kuwapisha hawa mawakala.